Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa michezo kadhaa imesalia kumalizika kwa ligi kuu hapa Tanzania bara, lakini bado baadhi ya virabu vinaendelea kuwatazama wachezaji wengine. Hii ni kutokana na nafasi ya usajili itakuwa ni ya muda mchache sana, kwani ligi kuu hapa Tanzania itakuja kumalizika mpaka mwezi wa 6 huko, lakini bado kuna uwezekano mkubwa wa ligi kusimama kutokana na michezo ya kufuzu kwenye kombe la AFCON mwakani ambalo litafanyika nchini Ivory Coast. Kumbuka kwamba mwezi wa 6 pale kutakuwa na michezo back to back ya kufuzu hatua hiyo. Hivyo kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wapo kwenye timu ya taifa na swala hilo litafanya ligi kusimama. Hivyo kwa upande wa timu ya Tanzania huenda ikaingia kambini na ligi kusimama, afu tukakuta ligi ikamalizika mwezi wa 7 huko, vilabu vikashindwa kupata wachezaji kwa muda sahihi. Hivyo ndio maana kwa hivyo sasa wanaendelea kutazama ni wachezaji gani ambao watafaa kuingia ndani ya vilabu vyao. Klabu ya Yanga kupitia afisa habari Hassan Bumbuli imeweza kueleza juu ya taarifa ya urejeo wa winga wao wa zamani Mkongo Tuisila Kisinda anayekipiga kunako klabu ya RSBERKANE ya nchini Morocco. Bumbuli baada ya kuulizwa juu ya urejeo wa Kisinda ameeleza kwamba wao wanafanya usajili kutokana na ripoti ya mwalimu. Kama kocha Nabi atamhitaji basi watafanya hivyo. Mpaka sasa taarifa kutoka nchini Morocco ni kuwa klabu ya RSBERKANE imepanga kuachana na wachezaji watatu wa kigeni, huku Kisinda akiwa yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaoachwa. Kisinda ajawa na msimu mzuri huko nchini Morocco akiwa amefunga goli moja pekee. Lakini pia watu wa karibu wa mchezaji huyo Tuisila Kisinda wameeleza kwamba Kisinda anataka kurejea ndani ya Tanzania na tayari ameomba kurejea ndani ya klabu ya Yanga, swala ambalo Yanga wanaonekana kutoligomea. Kisinda tayari anaelewa kwamba klabu ya RSBERKANE imepanga kuachana naye, hivyo naye tayari ameanza kuomba mapema kunako ndani ya klabu ya Yanga ili aweze kurejea, licha ya afisa habari Hassan Bumbuli kushindwa kuweka wazi moja kwa moja juu ya urejeo wa mchezaji huyo. Kama ambavyo mnafahamu, mara nyingi timu nyingi zimekuwa zinahitaji yani kufahamu au kuwafahamisha mashabiki pale mchezaji ambapo anakuwa tayari ametambulishwa, sio taarifa watu wanakuwa wanazijua kabla, na ndio maana hata Bumbuli hajaweza kuweka wazi moja kwa moja juu ya urejeo wa winga huyo Tuisila Kisinda ambaye alikuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ukitazama kasi yake, ukitazama namna ambavyo alikuwa anatafuta maeneo na kukaa kwenye maeneo ambayo ni sahihi zaidi. Hivyo Kisinda akirejea Yanga, Yanga watakuwa wameendelea kulamba dume kutokana na usajili ambazo wamekuwa wanaendelea kuzifanya mpaka sasa. Kwa upande wako, unadhani Kisinda akirejea ndani ya Yanga anaweza akafanya vizuri au mambo yanaweza kuwa magumu? Tusubiri tuone nini kitakachotokea. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.